Kwa hiyo tarehe 31 mwezi huu nitaanza ziara ya siku zipatazo 20 ambayo tutakwenda nayo mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 6. Na katika ziara hiyo ambayo naipa jina la ziara ya Tabora Mpya, la kwanza nitazunguka katika wilaya zote 7 za mkoa wa Tabora na halmashauri zote 8 na majimbo 12 kukagua shughuli za maendeleo zinazofanyika katika maeneo ya wananchi. Lakini tutafanya kazi ya kufuatilia utekelezaji wa ilani unaofanywa na halmashauri zetu kwenye maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, tuna maeneo ya mikopo ya vijana, tuna maeneo ya utokaji wa fedha kwa ajili ya mikopo ya kina mama, kuna mikopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini kadhalika kuna hoja za CAG ambazo ziliibuliwa katika halmashauri mbalimbali za mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo tutafanya kazi hiyo ya kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kukagua utekelezaji wa shughuli zote hizi za serikali. Lakini jambo la pili ambalo nitalifanya katika ziara yangu ambayo nakwenda kuianza Jumatatu tarehe 31 ni kufanya mikutano ya wananchi, kusikiliza kero za wananchi. Katika mkoa wetu wako wananchi wana kero mbalimbali katika sekta ya ardhi, na migogoro mingi ya ardhi bado haijamalizwa, haijashughulikiwa. Kuna migogoro ya mirathi, wananchi wengi wanahangaika. Lakini migogoro mingine na changamoto nyingine za maji safi na salama, mahitaji ya kiusalama katika mitaa na kata na vijiji vyetu, na shida nyinginezo za wananchi ambazo wataziibua kwa mkuu wa mkoa. Kwa la kwanza katika ziara hii ambalo ningependa ni kuwaomba wananchi katika maeneo yote ambayo watatangaziwa na wilaya na halmashauri zetu wajitokeze kwa wingi. Tutapata nafasi ya kutosha kusikiliza shida za wananchi, tutapata nafasi ya kutosha kujiridhisha na fedha zilizokwenda kwenye miradi, na tutapata nafasi ya kutosha kujiridhisha na utekelezaji wa mipango ya halmashauri katika kuwasaidia na kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Tabora. Sasa katika ziara yangu tarehe 31 na tarehe 1 nitakuwa katika wilaya ya Tabora ama manispaa ya Tabora. Tarehe 1, tarehe 31 na tarehe 1 kama nilivyosema takuwa Tabora, lakini tarehe 2 na tarehe 3 mwezi huu unaoanza wa 6 tutakuwa wilaya ya Igunga, na tarehe 3 na tarehe 4 tutakuwa wilaya ya Nzega. Hizi ni wilaya tatu ambazo tutaanza nazo, na kama mtakavyoona kila wilaya itakuwa na siku 2 kuhakikisha ya kwamba tunafika maeneo yote na majimbo yote na halmashauri zote za mkoa wetu wa Tabora. Lakini itakapofika tarehe 7 mwezi wa 6 tutakuwa wilaya ya Kaliua, tarehe 8 tutakuwa wilaya ya Kaliua tena, tarehe 9 na tarehe 10, tarehe 9 tutakuwa Urambo, tarehe 10 Igunga, tarehe 11 tutarudi tena Nzega, tarehe 14 tutakuwa tena Nzega, tarehe 15 tutakuwa wilaya ya Uyui, tarehe 16 tutarudi tena Tabora Manispaa, tarehe 17 tutakuwa Sikonge, tarehe 18 tutakuwa wilaya ya Sikonge tena, na tarehe 19 tutarudi katika wilaya mojawapo ambayo tutakuwa tumeona tuna kiporo, nadhani tunafikiria kurudi katika wilaya ya Kaliua. Kwa hiyo tutakuwa na siku 20 za mchaka mchaka kwa wananchi, kutatua kero za wananchi, kusikiliza wananchi kupitia mikutano, lakini pia kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanywa katika maeneo yetu. Kwa hivyo kama nilivyosema, ziara hii ina sura mbili. Sura ya kwanza ni kukagua namna gani watendaji wetu wanatusaidia katika maeneo yao mbalimbali. Kwa tutakapofika mahala tutapima utendaji wa watendaji wetu.
Tunapoona kero ni nyingi hazitatuliwi, maana yake tutakuwa tumepata picha kwamba mwenzetu aliyoko kwenye eneo fulani kasi yake bado ni ndogo, na hivyo tutaona namna gani ya kuendelea kumsukuma ili aendelee kutimiza majukumu yake vizuri. La pili, ziara hii itanipa picha na tathmini ya hali ya mkoa wetu wa Tabora, namna ambavyo wananchi wanahudumiwa, kero gani zinaongoza kwa wananchi, kama ni ardhi, kama ni kilimo, kama ni miundombinu au maji safi na salama. Na kwa hivyo mwisho wa ziara hii tutaweza kupata fursa ya kuweka mpango kazi wa kushughulikia kero ambazo tutakuwa hatukuzimaliza papo kwa papo. Maana ziko kero ambazo zinaweza kuisha papo kwa papo na ziko kero ambazo itabidi tuzichukue na kuzitolea maelekezo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji na ufuatiliaji. Niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Tabora na hasa wa manispaa ya Tabora, wilaya ya Igunga na wilaya ya Nzega ambako siku 6 za mwanzo tutaanza katika maeneo hayo, wajitokeze kwa wingi sana katika maeneo ambayo serikali katika ngazi ya wilaya na halmashauri itawatangazia waweze kujitokeza. Lakini niwaase pia watendaji ambao tunashirikiana, kila mmoja ajipange kwenye eneo lake, kwa sababu kama nilivyosema, kila mtu atawajibika kutoa ufafanuzi wa kero inayomhusu kwenye eneo lake. Takuwa na timu ya watendaji wa halmashauri napokwenda kwenye ziara hizi. Watendaji wa halmashauri husika, mkuu wa idara ya ardhi, mkuu wa idara ya sheria, mipango miji, afya, kilimo, tutakuwa nao. Na kila mwananchi atakapoibua hoja kuhusiana na sekta fulani, kwa hiyo mkuu wa idara husika atawajibika kutoa majibu na kukidhi haja ya wananchi. Kwa nini jambo fulani halijafanyika? Kwa nini kero fulani haijashughulikiwa? Na anatupa muda gani wa kuweza kuwajibika kushughulikia changamoto husika. Kwa hiyo wataalamu nao lazima wakae mguu sawa, wajiandae, wajipange, kwa sababu tunakwenda kwenye mahakama ya wananchi. La pili, tutakapofika kwenye miradi, hatuishii kukagua mradi na kusomewa taarifa. Tutataka kuona thamani ya fedha ya serikali iliyotumika kwenye mradi husika. Tutataka kuona muda wa utekelezaji wa mkataba wa mradi husika. Tutataka kuona utaratibu umefuatwa kwa kiwango gani na kuhakikisha wananchi wanapata matokeo ambayo walikuwa wanayatarajia. Kwa hiyo ule wakati ambao wananchi wa Tabora waliokuwa wanausubiri tangu tulipoingia katika mkoa wetu wa Tabora, wakati waliousubiri wa kueleza kero zao ndio huu. Wakati ambao waliusubiri kuzungumza na mkuu wa mkoa bila itifaki, bila appointment, bila kuwa na kizuizi chochote, na waomba wananchi watumie fursa hii vizuri ili tuweze kuzungumza na tuweze kusikiliza na kutatua shida za wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, niendelee tena kuwaomba wananchi washiriki kikamilifu. Hata ukisikia tunakwenda kwenye mradi kwamba mkuu wa mkoa atakuja kukagua hospitali ya wilaya kwa mfano, sababu siku ya Jumatatu nitaje baadhi ya maeneo ya manispaa ya Tabora atakayotembelea. La kwanza ni kukagua hospitali ya wilaya, jenzi wa hospitali ya wilaya. La pili tutakagua ujenzi wa shule mpya ya Uledi, na huku kote tutakuwa na mikutano midogo midogo ya kuzungumza na wananchi. La tatu tutazungumza na wananchi wa Mpela. Kama nilivyosema, maeneo haya ya hospitali ya wilaya na shule hii ya sekondari yanapatikana katika eneo la Mpela. Lakini tutatembelea chanzo cha maji cha Igombe, na wakati tunakwenda katika chanzo hiki, vijiji vya jirani tutapata nafasi ya kusalimia wananchi. Tutakwenda kutembelea shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora, Tabora Girls, na nitapata nafasi ya kusalimiana na walimu na wanafunzi wa shule hii. Na mwisho tutamaliza na mkutano wa hadhara ambao tutaufanya eneo la Isevya sokoni. Kwa hiyo pale Isevya tutakuwa na mkutano mkubwa ambao tutapata masaa takribani 3-4 ya kuweza kusikiliza shida za wananchi. Lakini siku ya pili ya Jumanne tutakwenda kituo cha afya cha Tumbi, Tutazungumza na wananchi wa kata ya Tumbi. Tutatembelea shule ya wavulana ya Tabora, Tabora Boys, ambako tutazungumza na walimu na wanafunzi. Tutatembelea soko kuu na masoko ya Gama, Kachoma na soko la Mnarani. Lakini tutatembelea stendi mpya na tutazungumza na wananchi na wafanya biashara wa eneo hilo. Na mwisho tutafanya mkutano wa hadhara katika stendi ya zamani. Kwa mtaona maeneo yote haya ni maeneo ambayo nyinyi wanahabari mnayafahamu vizuri, ndio maeneo ambayo yana wananchi wengi na wananchi wa pembezoni tutawakaribisha sana kwa ajili ya mikutano hiyo ambayo tutaifanya majira kuanzia saa 9 alasiri mpaka pale ambapo kero zitakapoishia.